Unajua wewe unazidi kunichanganya mimi. Yaani nimehangaika nimempata mdogo wangu. Nikajua sasa huu ndo muda wa kutulia. Huu ndo muda wa kupumzika. Unakuja kuniletea tena habari za mtoto kuondoka. Tena unaniambia mtoto kapeperuka. Tangu lini mtoto akapeperuka ikiwa hana mabawa na wewe?
Loni, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yaani unachojiuliza wewe, mimi mwenyewe nimejiuliza vya kutosha. Kinachotakiwa hapa uangalie ni jinsi gani tu ya kunisaidia mimi. Mimi sielewi mwenzio, nimeshachanganyikiwa.
Sasa unafikiri ni rahisi? Inakuwaje rahisi wakati hujui ameelekea wapi? Naanzaje kumtafuta ikiwa wewe mwenyewe binafsi ulimuona akipeperuka hujui kaenda wapi? Alafu unachukulia rahisi rahisi. Kwa nini unashindwa kuwa makini?
Roni, yaani mimi sielewi hata ni jinsi gani ya kufanya. Yaani sielewi nianzie wapi wala niishie wapi. Yaani sijui nifanye nini. Ah! Lakini sawa, kuna kitu nimekiwaza. Ngoja niende kwenye mizimu yetu, alafu nikawaulize kwamba huyu mtoto kaelekea wapi. Kisha mizimu itaniambia kila kitu kwamba mwanangu kaenda wapi. Lakini kisha naambia, naomba ushirikiano wako.
Sawa. Utaniambia nini kimeendelea baada ya kwenda huko kwenye mizimu yenu?
Loni ni kijana wa moyo wa nuru, tabasamu lake la
Dada. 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 Vipi, mbona umelala chini? Eh?
Edu! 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 Yule mtoto mwenye nguvu za ajabu tulikuwa tunamsubiri kwa miaka mingi kashafika hapa kijijini. Ile kinachonichanganya sijui amefikia kwa nani. Kitu kilichofanya nikuite hapa ufuatilie yule mtoto amefikia wapi, maana sisi tunamhitaji kuliko mtu yoyote yule.
Kama unavyonijua mkuu, hilo kwangu ni swala dogo sana.
Na hujawahi kunipaga mtihani wote nikashindwa. Lakini mbona hujaniwekea ofa yangu? Unavyojua kila kazi unayofanya lazima unipe malipo. Mbona ofa yangu sioni hapa?
Nimekuandalia zawadi kubwa. Kwa hakika utaipenda na utaifurahia.
Nataka nitafutie mtoto mmoja mzuri. Hiyo kidogo utakuwa umenifurahisha.
Yaani hilo limeisha. Kikubwa tu fanya kazi yangu kama nilivyokuagiza.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Ni lazima nimpate yule mtoto, maana nikishampata nitakuwa mkubwa kushinda chui wote na nitamiliki kijiji chote hiki.
Mizimu, leo nimekuja, mwanangu amepotea, nahitaji kujua kaelekea wapi.
Hapana, hapana, mwanao hajapotea. Mwanao ameenda kwenye kijiji cha pili, na huko ndiko anapatikana shangazi yake. Damu ya ukoo imemuita, anatakiwa akatimize majukumu yake huko, maana nguvu yake imeshaanza kufanya kazi, na hapo alipokuwa anaishi ilikuwa haitumiki kabisa.
Sasa hamwezi kunisaidia hata nyie? Naombeni mnisaidie, nisaidieni kuniletea mwanangu.
Sisi hatuwezi, maana kule aliko ni nyumbani kwao pia, na kule ndiko unapatikana uzao wa baba yake, hivyo hawezi kurudi kirahisi, labda umfate wewe mwenyewe.
Dada,
Abe.
Unajua tukio la jana mimi nilishangaza sana. Hivi kitokea nini hadi kakupelekea kudondoka chini?
Mimi mwenyewe mdogo wangu hata sielewi. Nashangaa nimetoka ndani na ungo wangu wa mboga, nafika hapo kichwa kinaniuma, yaani sijaelewa hata imekwaje kwaje.
Utakuwa unaumwa. Unatakiwa uende hospitali ukaangalia afya yako.
Haina haja, itakuwa tu hali ya hewa mdogo wangu. Hata usisumbuke. Vipi kuhusu mtoto naye, ushapita kwa mwenyekiti?
Kwa mwenyekiti nimepita, ila sijafanikiwa kumkuta. Ila kwa sasa hivi kuhusu swala la mtoto tumwache tu akae hapo, ila baadaye naweza nikarudi kwenda kumwangalia mwenyekiti.
Sawa.
Vipi, mtoto amelala?
Eh, amelala, yupo ndani.
Basi sawa.
Vipi, umeshajiandaa tayari?
Ndiyo, nimeshajiandaa. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu.
Na hicho kijiji ambacho tunaelekea unakifahamu?
Sipafahamu na sijaifika, lakini nimeambiwa jina tu.
Kinaitwa kijiji gani?
Kijiji cha Mkola.
Mkola? Sasa tunawezaje kufika ikiwa upafahamu?
Kwa hiyo na wewe upafahamu?
Mimi sipafahamu, ndo kwanza nasikia hilo jina kwako.
Mimi ninachoona si twende tu, tutakuwa tunaulizia, tutapita vijiji vyote na imani tutafika kwenye kijiji hicho.
Sawa, naomba tuondoke.
Naomba unisaidie kuweka hizi nguo zangu.
Ni kijana wa moyo wa nuru, tabasamu lake lafuta huzuni kwa sura. Hachoki kusaidia, hana kiburi wala dharau. Upendo wake ni bahari, hauna mwisho wala ukomo. Alipo mtaani huleta mwanga, maneno ya
Nini kimekukuta?
Mkuu, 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 kama kazi yenyewe ndio hii basi tena. Basi.
Kuna shida gani niambie?
Mkuu, nimetoka hapa. Nimetoka pale kana tembea na mtoto. Nimetoka kwenye nyumba kina nani? Nimefanyika nyumba. Mkuu, nimetetemeka. Mkuu, nimesaka.
Tayari nishajua mtoto alipo. Kilichobaki ni kwenda kumchukua. Wewe unaweza kuondoka.
Naondoka.
Hivi huyu ni mama gani mwenye roho mbaya hivi
Kijijini kimya, wanong'ona, mama analia, watu wanahofia.
mpaka anamtelekeza mtoto katikati ya barabara? Angalia mtoto wa watu ni mzuri mwenyewe, ana shida.
Mtoto mdogo lakini si wa kawaida, macho yake yana siri za dunia.
Mbona mama ana roho mbaya huyu? Hivi huko alipo hata wazi mwanae yuko wapi?
Giza linamwita, sauti za mbali.
Au hata uchungu tu kidogo hana?
Wachawi wanajua huyu si wa hali ya kawaida. Nguvu zake moto zinawaka ndani, wote wana
Mkuu, pole na kazi. Alafu hivi mkuu, pale kwa kina Emi kuna vitu wameviongeza nini? Maana jana bwana, wakati nipo kwenye mishemishe zangu, umeona sasa kata nazunguka, sika nimefika pale kwa kina Emi, nimepigwa chuma hicho. Yaani unaona mimi mkuu hapa yenyewe imetoka wapi? Imetoka shamba. Umeona hii? Hii dawa hii hapa. Hapa inajichua. Ile nyumba nzito. Yaani mtakuwa kuna kitu umemuongezea bwana.
Edu, bora ungekufa,
Hadi wewe unaniombea mabaya kweli mkuu?
kwa sababu wewe ni chawa wa chawi, lakini uchawa wako unaotumia vibaya.
Lakini sasa mkuu, umeona? Yaani mimi hapa mwenyewe nilikuwa nimekataa kwenda. Lakini sasa akaniambiaje kama mimi nitaenda kule nitafanikisha atanipa demu. Akaniambia ananiandaa bonge la mtoto. Sasa mimi nikaona tu nifanye tu mara moja.
Shut up. Wewe inapaswa unisikilize mimi, lakini sio hao.
Ndio hivyo tu yani mimi hata nashangaa si nimeendaje tu. Yaani nashangaa. Ila kama nimezingua basi wewe nisamee tu. Haijirudii.
Usije kurudia tena, na ukirudia tena kijambio chako kinakuwa halali yangu. Ondoka! Wewe, huyo mtoto ni wa nani? Na kwa nini unayo wewe hapo?
Wewe ni kama nani unaniuliza hivyo?
Nimekuuliza ili nijue huyu mtoto ni wa nani.
Hebu sikia. Kama umekosa kazi ya kufanya, tafuta kazi ya kufanya. Acha kufuatia mambo ya watu.
Emi, siku zote tunafanya kazi kwa pamoja, tukiwa wote sehemu zote. Leo hii unanizunguka.
Kwa nini unasema hivyo mkuu? Nimekuzunguka?
Emi, unajifanya hujui yule mtoto tuliokuwa tunamsubiri siku zote, kila siku tunakaa na kumuota, kumbe amefikia kwako. Hata taarifa mkuu wako nipi?
Kweli mtoto yupo nyumbani, ila sio yule mtoto ambaye tunamtaka sisi. Yule mtoto ni tofauti na tunayemfikiria sisi mkuu. Na kama yule mtoto angefika, mimi ningejua.
Ndo yeye. Sasa basi, natoa tamko moja, yule mtoto namhitaji hapa kwangu.
Sawa mkuu, maneno yako kwangu mimi ni amri. Nitamleta mtoto mkuu.
Mtoto wa wachawi, moto, wanamtafuta usiku na mchana wote.
Mume wangu, yule ni nani?
Yule si mtu au?
Sawa, ni mtu. Mlikuwa mmesimama hapo, mlikuwa mnaongea nini na mlikuwa mnafanya nini?
Mke wangu, sio kila jambo ambalo anapanga mume wako basi ujue.
Hivi mume wangu, unachokiongea unakisikia kweli? Sio kila jambo nijue. Yaani nimekukuta umesimama na mwanamke kama mimi, alafu unaniambia sio kila jambo nijue. Unanipanda kichwani, si ndio?
Haya sio maisha ambayo nastahili kuishi mimi. Alafu nawezaje kukiacha kitu ambacho nimekipambania kwa muda mrefu? Siwezi kukubali kirahisi. Itanibidi nirudi kwenye uhalisia wangu wa mwanzo ili niweze kupigana mapambano haya mpaka nihakikishe nampata mtoto na narudi kwenye himaya yangu. Hata wapuzi waliomchukua najua wananitunzia tu, ila nitampata na kisha tamfyekelea kila mmoja wao.
Karibu.
Nani amekwambia ana shida kukaribishwa?
Naomba unisikilize wewe dada. Nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nahitaji kujua ni nini kinaendelea kati yako wewe na mume wangu. Maana sio mara ya kwanza wala ya pili kuona mkiwa mmesimama pamoja.
Kwani hilo swala umeshindwa kumuuliza mmeo? Maana ungemuuliza mmeo na angekupa majibu sahihi kuliko hata nitakupa mimi. Halafu mbona unakuwa mpekuzi? Sio kila kitu cha mmeo ukijue, vingine ni siri. Alafu ukishavijua hivyo tunavyokaa tunaongelea mimi na yeye vitakufaidisha nini?
Hiyo juu yako. Sasa naomba unisikilize. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, sihitaji kuona unakuwa na mazoea na mume wangu. La sivyo utaniona mbaya.
Huyu mtoto ametoka wapi? Inawezekanaje huyu mtoto anakuwa porini peke yake? Hili sio jambo la kawaida. Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu awe sehemu kama hii peke yake. Sawa, huyu ndo yule ambaye kila mmoja anamtafuta. Sasa leo nimempata. Hii najua kabisa itakuwa ni bahati yangu. Hii itakuwa ni bahati yangu, na nikimchukua huyu mtoto hamna mtu tena kuniamrisha tena, hamna atakayenituma.
Nimechoka tabia zako. Sasa naenda kwetu.
Mke wangu, ninajua kuoa lakini sijui kuacha. Kwa hivyo basi, kabla sijafanya maamuzi yangu, rudisha mbaliga zako, ingia ndani.
Unanifurahisha kweli wewe. Eti najua kuoa sijui kuacha. Sasa leo utajua kuacha. Kama umezoea kuoa na haki zako wa kijijini na kuweka humo ndani kama mizukule, sio mimi, ujue nilipotoka.
Utakuwa na unifahamu vizuri. Nakwambia hivi, geuza miguu yako, ingia ndani.
Vipi, mbona umesimama?
Yaani hapa nilipo nimechoka. Na hata hivyo nimebanwa na mkojo. Ngoja niingie kwanza hapo mara moja.
Vipi?
Loni, hapa kulikuwa na mtu.
Umemwona kweli mtu?
Ndio nimemuona tena amenitisha, yani hadi haja imekata.
Kwa hiyo unataka kuniambia na huku tulipokuja kuna vinyamkela? Kaenda wapi sasa?
Mimi sielewi alivyoondoka ondoka, mara ghafla tu sioni mtu.
Ah, tuondoke. Ushaniponza mpaka kiatu kimekatika. Sasa sijui inakuwaje.
Edu, mdogo wangu Fatuma kapotea, ana siku ya pili leo hajarudi nyumbani.
Fatuma? Fatuma kapotea?
Ndiyo.
Yaani unajua kiukweli hizi taarifa unazonipa upande wangu kiukweli ni ngeni. Na unajua unanichanganya sana. Lakini mimi naona hili ni jambo dogo sana kwangu. Kwa sababu najua machaka yake yote nayafahamu. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye nikiamua tu sasa hivi kufanya research, mimi nakwambia ndani ya muda mchache tu mimi nitakuletea majibu mazuri. Lakini sasa unajua mimi nikwambie tu kitu kimoja. Shida yako wewe nawe mchoyo. Sasa wewe kila siku unaniahidi, unaniahidi, unanizungusha, unanizungusha. Je, niahidi sasa kama nitakufanyia hili jambo likaenda kama unavyotaka. Utanipa? Utanipa?
Nakuahidi nitakupa ukimleta.
Basi sawa. Hili swala ni dogo sana kwa. Unaona? Na ulichoniahidi ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani siku zote. Hivyo nakuahidi. Yaani kwanza naona kama nachelewa. Nipe masaa mawili tu. Alafu nikirudi sasa nakuletea taarifa.
Huyu kafuka kaenda wapi na huyu mtoto? Maana tangia aondoke mpaka saizi hajarudi. Asije kakutana na mkuku akampola ule mtoto. Maana mimi mwenyewe yule mtoto namtaka. Na siko tayari kumpa mkuu yule mtoto, maana yule mtoto anatakwa na watu wengi. Mimi mwenyewe nina mahitaji naye. Najua nikimpata yule mtoto nikiwa naye mwenyewe nitakuwa ni mkuu wa hiki kijiji.
Natumaini kijiji chenyewe ndo hiki, na kinaonekana kimepoa sana, ila watu wake ndo wa moto. Maana kabla sijafika wamening'oa pembe langu moja. Nadhani nitasema nao. Samahani dadangu.
Bila samani.
Dada, unavyoniona hapa mimi ni mgeni. Niliwahi kuishi miaka ya nyuma hapa kijijini, Ila leo nimerudi hapa. Nilivyofika mazingira haya, ramani ikawa imenipotea kabisa.
Kwa hiyo nataka nikusaidie nini?
Ningependa kabla ya yote nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa.
Maji? Wewe umeona hapa mimi natembea na maji?
Dadangu, nilivyokuwa unaelekea hivi nikajua kabisa utakuwa unaelekea nyumbani. Ningependa tuongozane wote.
Niongozane na wewe unanijua? Au umechanganyikiwa? Basi sawa, haina shida, twende.
Naludebaga duhu nate okulemerwa na kanike kadododo kagiki.
Kafuka, mimi siko tayari kulea mtoto nisiyemzaa. Na kama unataka kunioa mimi, mrudishe mtoto ulikomtoa. Maana sitaki nifike pale kwenu nianze kulea watoto nisiowajua.
Tina, toa wasiwasi. Unavyoniona hapa mimi ni kwenye harakati ya kutafuta wazazi wake. Na hapa karibuni na mimi nitapata wazazi wake. Na mtoto atarudi alikotoka. Tutaendelea na maisha yetu kabisa.
Hapo sawa, nimekuelewa. Ila fanya haraka kabla tarehe ya ndoa au amesharudi kwao.
Sawa, nakuahidi. Unajua tena jinsi mimi ninavyokupenda. Sipendi kabisa nikose furaha. Napenda uwe na amani muda wote. Nakupenda sana Tina.
Nakupenda pia Kafuka.
Mapenzi si maneno, ni vitendo moyoni, ni kuvumilia maumivu na kubaki pamoja daima.
Unajua mimi nimeshachoka, maana hii safari haionekani kabisa kwamba ina matumaini. Wewe unaona kuna kufanikiwa kweli hapa?
Roni, mimi ninachoomba, naomba tusikate tamaa, kwa sababu Roni, mimi namhitaji mwanangu, alafu na isitoshe ni muda mrefu ambao sijakaa na mwanangu na kuenjoy. Yaani nimempata mwanangu ghafla tu anaondoka. Hivyo Roni, naomba usikate tamaa, naomba unisaidie niweze kumpata mwanangu.
Mimi sikukatishi tamaa, lakini wewe mwenyewe si unaona yanayotokea. Alafu wewe umesema ni mama yake na huyu mtoto, bila shaka utakuwa unamjua baba yake.
Kiukweli ni story ndefu sana, lakini kwa ninavyojua mimi babake ameshafariki.
Kiukweli toka nimekutana na huyu mtoto mambo yangu yote yameharibika. Nilikuwa na mke wangu akapotea kwa sababu ya huyu huyu mtoto. Kazi zangu zimeharibika. Yaani sasa hivi nimebaki kama mtu asiyekuwa na ramani, nimebaki kama mtu asiyejua anaelekea wapi. Alafu huyu mtoto kama ana uwezo wa kupotea na kurudi, kwa nini tusingetulia nyumbani? Atarudi, kwa sababu hata kipindi naishi naye mimi hicho kitu kilishawahi kutokea, alikuwa anapotea kisha anarudi yeye mwenyewe. Huku tulikokuja, mimi naona kama tumekuja kupotea, na tusipokuwa makini sisi pia tutaishia huku huku. Sasa kwa nini tuishie huku huku? Mimi mambo yangu mengi yamesimama. Tafadhali mimi nakuomba turudi nyumbani, maana huku hatutafanikiwa.
Hapana Loni, yaani unavyoongea hivyo unanivunja moyo hadi mimi, kwa sababu mtu pekee ambaye namtegemea kwa sasa ni wewe hapo. Sasa ukiwa unaongea maneno hayo unanikatisha tamaa. Roni, mimi namhitaji mwanangu, na sio kwamba napenda anavyopotea na kurudi. Mimi nahitaji mwanangu awe ni mtu wa kawaida, aishi kama watu wengine. Hivyo Roni, naomba unisaidie.
Wewe mwenyewe tumepita porini kule, umesema umekutana na vinyamkela, vimekuchungulia mpaka haja yenyewe imekata. Sasa unavyodhani tunavyozidi kuzuruazurua humu kijijini, hivyo vinyamkela vitakuvua nguo kabisa vikuchungulie? Acha kung'ang'ania visivyowezekana. Mimi nakushauri tu kwa sababu ya usalama wetu, turudi tulipotoka, maana hata hivyo tunazurura tu hapa kijijini, hatujui huyo mtoto yuko wapi na hatujui ni wapi tunampata.
Hapana, haviwezi kunifanya chochote kile, Kwa sababu mizimu ya kwetu ipo pamoja na mimi.
Tena usiongee hata kuhusu mambo ya mizimu hayo. Kama hiyo mizimu naiamini sana, basi ungeiamuru imrudishe mtoto wako nyumbani. Na kama pia inajua kuelekeza, ingekuelekeza tukifika hapa kijijini mtoto tunamkuta sehemu gani. Mimi nakuendea, nitachoka na nitakuacha huku wewe mwenyewe uhangaike.
Tuendelee na safari bwana, usichoke.
Poa nilivyokuona shoga yangu. Mimi na matatizo. Mdogo wangu tangia juzi alivyoondoka hajarudi hadi leo. Vipi kwani kwako hajaja?
Kwangu mimi hajaja. Kwani alivyoondoka alikuwa anaenda wapi?
Alisema sijui kuna mtoto alikuwa anamsubiria, kwa hiyo karudi ndo kaenda kumfuata huko.
Tatizo lako na wewe, unapenda sana kumwendekeza mdogo wako. Unajua kabisa mdogo wako mshirikina na bado umemkalia kimya. Nilijua tu hili litatokea. Sasa hapo shoga yangu, mimi sina cha kukusaidia.
He, shoga yangu hadi wewe kwa kuniambia maneno hayo.
Labda uende sehemu nyingine ukamtafute.
Hivyo ni yeye kweli? Kama ni yeye nitajua jijuaje? Hapa inabidi niwe mjinga kwa mkuu ili nijue anatowekaje. Kishajua tu nitajua nini cha kufanya. Toto. Toto. Mambo. Sijui.
Festo, nimetoka nyumbani nimekukosa, nikajua tupo shambani. Ila nimekuletea taarifa nzuri.
Taarifa?
Ndiyo.
Ni taarifa gani ambayo unazungumzia?
Mimi nina mimba yako.
Yaani wewe una mimba. Tena mimba yangu.
Ndiyo.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Akili zako zinakutosha kweli? Eh? Hebu nisikiza kuku nikwambie kitu. Yaani mimi na wewe tumeshamalizana toka kipindi kile tulipofanya mapenzi. Kwa hiyo ukiniletea habari za mimba mimi nakuwa sikuelewi hata kidogo. Sijui kama unanielewa.
Lakini Festo, hii mimba mimi naipeleka wapi wakati mimba ni ya kwako?
Oh. Hujui pa kupeleka, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nenda kamtafute mwenyewe mimba. Kamtafute mahali popote alipo. Umpe hiyo mimba. Lakini sio kuniletea mimi. Na tena sitorudia tena. Naomba nyakua mguu wako uondoke shambani kwangu.
Kwani wakati tunafanya lile tendo hukujua kwamba kitatokea hivi? Hukujua kwamba litanikuta ile tatizo?
We mwanamke, kwa nini unakuwa ni mgumu sana kuelewa? Niongee Kiswahili gani ili uweze kunielewa hata kidogo tu?
Mimi sina pa kwenda, nitakaa hapa. Yaani utachokula wewe nitakula mimi. Siendi kokote.
Wewe kumbuka nimeshika silaha, sawa? Usije ukaniforce mimi silaha hii nikaitumia vibaya, sawa? Naomba utoke shambani kwangu.
Sasa
Toka shambani kwangu!
Kila siku namuangalia kwa mbali, tabasamu lake linanivunja taratibu. Nitamani anione kama nimwonavyo.
Yaani maisha yangu yenyewe kwanza ni ya shida. Eh?
Alafu nakuja tu Festo, mimi na mimba yako. Mimi nianze kulea mimba sasa hivi na ujana wangu, yani mi bado kijana, natakiwa kula ujana. Mimba wapelekee huko mwenye mimba yako.
Yangegeuka visu vya kuniumiza. Nimejitahidi kuficha machozi.
Habari yako dada?
Salama.
Samahani,
Bila samani.
sisi ni wageni, tumetoka kijiji cha pili hapo, ila tulikuwa tuna shida. Kuna mtoto wetu amepotea, na inavyosemekana amepotelea hapa kijijini kwenu.